Huyu mtoto wangu amenitesa sana.
Unaitwa nani?
Mimi nasilia.
Mm. Mhm.
Amenitesa sana miaka mingi. Yeye anataka ile shamba yote iwe ya kwako, lakini yeye amepewa ya kwake akauza hiyo ya kwangu, maana tumepewa wote, kila mtu eka moja moja. Yeye akauza ya kwake, hiyo ya kwangu akaning'ang'ania, ndio anauza kibande kibande. Kwa hiyo mwanangu, huyo mtoto wangu sijui itakuwaje, anaachilia maneno na kunipeleka peleka, ni sijui itakuwaje mwanangu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nini bibi? Unataka nini?
Mimi nataka niwe huru kwenye shamba langu. Si nyinyi serikali yangu? Ni serikali yangu tukufu, ndio tu itanisaidia.
Ni mtoto
Manyonyo ni haya.
umemnyonyesha wewe, lakini anakudhulumu shamba.
Kabisa. Haya ananidhulumu. Bwana.
Mahakama.
Mimi nilikuwa naenda tu nikaulizwa, nikasema huyu ni mtoto wangu, nimemnyonyesha mimi, na tumepewa shamba, kila mmoja akapewa eka yake, akauza hiyo ya kwake, na sasa akarudia hiyo ya kwangu, kwa maana ameonja nini hela ya shamba. Mimi nimepeleka hii kesi na nimeshinda.
Mhm. Mahakama ngapi?
Sijui ni tano au ni ngapi jamani.
Mm.
Nataka Warsi na Magufuli anisaidie.
Anjo, mi ni mtoto wa mwisho kwa mama.
Mhm.
Yule aliyemnyang'anya mama shamba ni kaka yangu ambaye nimemfuata mimi mgongoni, anaitwa Emmanuel Ndewario Nko.
Anaitwa nani?
Na mpaka sasa hivi mama hapa alipo, mahakama ilishamruhusu auze shamba, shamba alishapewa hukumu kuwa shamba ni la mama, hukumu ikapita, akatekeleza, mahakama ikatekeleza wadhifa wake waliopewa mahakamani. Barua zote zikaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema hamfahamu bibi. Yule koti broker aliyetumwa akamwambia koti broker yeye hamfahamu bibi, akasema hamfahamu huyo bibi. Bibi alishakujaga kwa mkuu wa wilaya sijui mara ngapi, na mkuu wa wilaya alishampiga na picha. Wanasheria wa Jaimuro walishakujaga mpaka nyumbani kwa mama, walishaenda shambani kwa mama kuangalia shamba. Walishakujaga huko wazee wa Mringaringa wa Shili, wakaongea huko kwa Jaimuro kwa mkuu wa wilaya. Na mpaka sasa hivi hapa kesi ilipofikia maamuzi ya mwisho, utekelezaji ni mahakama iliruhusu mahakama ije kwa mkuu wa wilaya asaini na barua zote ziende polisi, kila kituo kinachohitajika kwa mtendaji wa kijiji wa eneo husika la shamba. Walisha saini na wakatekeleza utekelezaji wao. Walivyomaliza utekelezaji, ambayo ni tarehe sikumbuki tarehe, lakini ni mwezi huu uliopita, wakatekeleza tarehe, katekelezwa utekelezaji. Kuna nyumba ilikuwa imejengwa pale shambani kwa mama. Mama akaitwa, akaenda naye na wale waliotumwa maaskari polisi hapo, koti broker, na sisi watoto wa mama tukaenda kushuhudia. Tulivyofika mama akakaa, akaona shamba lake limeoteshwa mahindi, nyumba zimejengwa. Lakini narudi nyuma, mwezi wa 5 mwaka huu, mama kesi yake ndio iliisha. Emmanuel akaambiwa akatoe vitu vyote vilivyoko kwenye lile shamba. Akimaliza kuvitoa mpaka tarehe hiyo aliyoambiwa, kama hajatoa serikali ndio itajua. Akufanya hivyo, mwisho wake ni alienda moja kwa moja kwenda kuuza hilo shamba ambalo kipande kilikuwa kimebakia kama nusu eka, akakimalizia kumuuzia huyo mama Chaijaba ambaye Hatujui hela wala hatujui, hatukujua.
Shilingi ngapi?
Tunachotaka sasa hivi ni mama, serikali isimame imhakikishie mama shamba lake amelikabidhiwa na mtu yeyote asimnyanyase tena mama. Huyu ni mama mzee, ana miaka 90 na tunambeba kwa shida, akisimama hapa na nyie mtamuonea huruma. Kwa hiyo mama, tunaomba serikali, waziri mkuu, mkuu wa mkoa, tunaomba waziri wa ardhi Magufuli, tunamwomba atusaidie hili swala ili mama haweze kuwa na haki yake, kwa sababu mambo tunayoyaona yanaenda kinyamela, tena kumdhulumu mama mjane. Na tunachoona familia, tumeona kwamba mama yetu ananyanyaswa kwa sababu pale tunapokimbilia apate usaidizi, hana usaidizi mpaka sasa hivi. Ndio hii na kaka zangu wamewekwa ndani, hatujui kosa ni nini. Walishawekwa wakaambiwa wamevunja msingi wa rumu 4, wakapelekwa mahakamani hapo Majachai. Baadaye wakachanga 500,000 mzamana wakatoa, lakini ile serikali ya mahakamani Majachai haikwenda kwenye lile shamba kuona ili huu msingi umevunjwaje, hawakwenda. Mwisho wake ni mzamana waende miezi 6 au 500,000. Walizitoa hizo 500,000 ndio wakapata mzamana, na hamna msingi uliovunjwa. Na tukajiuliza, je, huo msingi ni kwenye shamba la nani? Huyo aliyemweka huyo mama kwenye hilo shamba ni nani? Tulitaka huyo aliyemuuzia huyo mama hilo shamba, huyo mama hapigane na huyo aliyemuuzia shamba, sio kumnyanyasa mama mzazi mjane.
Mimi naitwa Ayubu Simon Mbise,
Mkazi wa.
mkazi wa kijiji cha Poli, wilaya ya Arumeru, kata ya Poli.
Unacholalamikia ni nini?
Anayelalamikiwa ni Emmanuel Ndewario Nko
Kuhusu nini?
kuhusu shamba alilouza la mama Kinyamela.
Mhm.
Baada ya kuuza hilo shamba la mama, mama alienda baraza alimpeleka yeye mama baraza la kata. Mama kwenye baraza la kata akashinda. Emmanuel baada ya kushindwa na kule baraza la kata, bado akaenda kuvamia lile shamba la mama kule Usariva, kijiji cha Kiwawa. Akaenda kulivamia. Baada ya kuvamia hilo shamba, mama akaenda mahakama ya baraza, akaenda baraza la ardhi la wilaya. Kwenye baraza la ardhi la wilaya kesi ikafanyika, Emmanuel akashindwa. Emmanuel akakata rufaa, akaenda baraza la mkoa, mahakama ya mkoa. Mahakama ya mkoa akashindwa. Emmanuel bado akaomba kwenda kwa jaji mkuu wa mkoa. Jaji mkuu akasimamisha ile kesi, akasema isiendelee tena. Baada ya hiyo kesi kusimamishwa isiendelee, agizo likatoka kwa jaji mkuu kwamba ili kesi lirudi tena baraza la wilaya kwa ajili ya kukaza hukumu. Meendelea, limerudi katika ile baraza la ardhi, hukumu imetamka hivi kwamba lile shamba ni mali ya mama Desinio, na vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa kule ndani kama misingi na nini na nyumba iliyowekwa pale, mahakama ikaagiza Emmanuel aende akaondoe mwenyewe amkabidhi mama, kitu ambacho Emmanuel hakutekeleza. Badala yake akaenda kuotesha mahindi na kuuza tena kaeneo kadogo kaliyobakia akauza yeye Emmanuel. Baada ya hapo mahakama, tukaenda mahakama yake, tulikuwa na wakili, tukaenda mahakama. Mahakama ikasema dao iliyopo tunawapeni broka aende akasimamie, ikabomolewa ile nyumba yote na uchafu wote uliokuwa kule shambani, mahindi yote. Baada ya hapo kubomolewa, bahati nzuri tukampata broka, tukamlipa hela shilingi, huyu bibi amelipa shilingi Milioni 2,500,000 kumpeleka broka huko. Baada ya kumpeleka broka siku moja tu, siku ya pili DC akaandika barua kwamba mama huyo asifike kwenye hilo shamba kwa sababu lina mgogoro. Kinatushangaza, mgogoro umetoka wapi tena na mahakama ilishamaliza mgogoro? Sisi tukaona kwamba DC ndiye mwenye mgogoro, sio sisi, ndiye anayeanzisha huu mgogoro. Kwa hiyo tukaendelea hivyo. Baada ya DC kutoa barua, akamuita mama mkwe wetu, akasema asiende na mtu. Mama mkwe mwenyewe ni mlemavu, hawezi tembea, na kumtoa huko kwake mpaka afike huku gharama ni kubwa, ni 100,000 na kumleta huku kwenye mashamba. Oda ya DC hiyo. Sasa kukaa baada ya oda ya DC, kitendo kilichoendelea ni DC kuja kuwakamata wale watoto wa mama. Wakati yeye alipomuita huyu mama, kumbe yeye alikuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kifo cha Mkapa. Mama akafika pale asubuhi asubuhi, hakumkuta, akarudi nyumbani, naye akaelewa tu kwamba huyu bwana alikuwa huko. Sasa kilichoendelea, naona huyu bwana akaona labda amedharaulika, ndio akaja kuwakamata hawa watoto wa huyu mama wawili, wawili wamewekwa ndani, mmoja hajapatikana.
Labda mnachotaka ni nini sasa?
Sisi tunachotaka, tunataka atukabidhi shamba letu kama ilivyoagizwa na mahakama. Sisi
Jambo lililomalizika mahakamani, utekelezaji wake ndio ukawa mgumu, kwa sababu ndani tayari kuna pande mbili zinavutana, watoto wa mama mmoja, huku na huku wanavutana, na hali hii inasababisha sasa kuwepo na mazingira ya watu kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, kwa sababu tayari kuna mgogoro. Na ndio maana mimi ofisi yangu nilichukua hatua kwa kuwaandikia barua za wito waje pande zote mbili, tulisikilize hili jambo, alafu tutafsiri kile kilichoandikwa kwenye sheria. Lakini inaonekana upande mmoja hawakutaka kuja, na upande mmoja kukosekana. Mimi kama mkuu wa wilaya nilichoamua sasa ni kutumia taratibu zetu za kiserikali za namna gani ya kutatua mgogoro huu kwa njia ya amani, kwa sababu mpaka sasa kuna viashiria vyote vinavyoonyesha hakuna amani kwenye eneo lile. Sasa mimi nitakachokifanya cha kwanza ni kutekeleza hukumu zote za mahakama. Taanza kutekeleza hukumu ya kwanza ambayo ilitolewa, baadhi ya watuhumiwa wakafungwa na wakatakiwa walipe fidia. Taarifa ya uthamini imekuja, thamani ya fidia imetoka. And then tukishamaliza hilo, kwa sababu ndio lilikuwa jambo la kwanza, tutakwenda kutatua jambo lingine la pili ili mgogoro huu uishe kwa njia ya amani. Lakini mimi nilitumia jitihada binafsi za serikali kuita pande zote mbili kwa barua halali ya wito wa serikali na hawakuja. Sasa kama hawakuja, pia iko sheria ya kudharau na kutokuheshimu wito wa mamlaka halali za serikali, na sisi tutachukua hatua yetu hapo, kwa sababu sheria iko wazi. Mtu akikaidi wito na asipotoa taarifa yoyote na asipowasilisha nyaraka yoyote ya kuonyesha hata kuwepo kwenye huo wito, sheria iko wazi, tunampeleka mahakamani, kifungo si chini ya miezi 6 jela. Kwa hiyo lakini toe wito, migogoro mingi ya ardhi iliyoko kwenye wilaya yetu ya Arumeru ni migogoro ya kifamilia, na ni kupitia migogoro hii tumebaini ziko jamii zinazojinufaisha na uwepo wa migogoro hii, kwa sababu upande huu unauza eneo, baadaye upande mwingine unauza eneo hilo hilo moja, na hichi ndicho kinachojionyesha sasa. Mimi sitaki kusema kwamba ni mfumo wa familia kutaka kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, lakini nataka niwaambie serikali tunajua tuna mikono mirefu na tutawashughulikia wote. Nitawakamata wote ambao wamejipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, jambo ambalo limeendelea kuleta migogoro kwenye wilaya yetu. Hakuna mgogoro wa Arumeru ambao haujatengenezwa aidha kwa tamaa ya watu au kwa watu kutokukubali kusema ukweli wa jambo halisi ambalo lipo. Migogoro yote tulionayo ni mtu anadanganya na ni mtu anataka kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Sasa mimi nataka niwaambie wakae wakijua serikali iko macho, na ndio maana katika mgogoro huu nimesema hakuna upande utaingia kwenye lile shamba mpaka hapo sisi tutakapojiridhisha pasipo na shaka mwenendo mzima wa mgogoro huu.
Fungua, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.